Naam, karibu penzi mtazamaji wa chaneli yetu. Leo tunakuangazia kwenye Spoti Mikiki, tunakuangazia mashindano ya UEFA Champions League, mashindano makubwa barani Ulaya. Kwa sasa hatua inayoendelea ni hatua ya robo fainali na ni hatua ngumu kweli kweli. Timu ambazo zimeweza kufika hii hatua ni timu ngumu, timu kubwa ambazo zitafanya mashindano yanaendelea kuwa magumu zaidi na mazuri zaidi. Kwenye raundi ya robo fainali kuna mechi ngumu kweli kweli, Chelsea vs Real Madrid. Kusema kweli, huu mtanange ni mtanange mkubwa kweli kweli. Tukiangazia hapa ni kwamba kwa maoni yangu ama prediction yangu, hizi mechi zitacheza tarehe 5 mwezi wa 4. Mechi mchujo wa kwanza, raundi ya kwanza ni tarehe 5 mwezi wa 4 na raundi ya pili ni tarehe 15 ya mwezi wa 4. Tukiangazia mechi moja moja hapa ni kwamba Chelsea atavana na Real Madrid ugani Stamford Bridge. Ya kwamba Chelsea ataanza uwanja wa nyumbani akimkaribisha Real Madrid. Chelsea yuko nafasi ya tatu ligi kuu England akimkaribisha Real Madrid aliyoko nafasi ya kwanza ya nchini Hispania. Mchezo ni mgumu kweli kweli, lakini prediction yangu hapa ni kwamba ndiyo Chelsea ni watatu, Real Madrid akiwa kwenye ubora wake ni wa kwanza nchini Hispania. Ila kwa maoni yangu naona Chelsea ndo atapita hatua inayofuata ambayo ni hatua ya nusu final. Mechi nyingine ni mechi ya Manchester City akimkaribisha Atletico Madrid. Manchester City kutoka England anaongoza ligi England. Atletico Madrid ambaye msimu wake umekuwa mbovu kweli kweli akishikilia nafasi ya 4 ligi ya Hispania. Kwa watu wanavyosema, yani kwa muonekano wa watu wengi ni kwamba wataona ni direct kwamba Manchester City ameshapita hii stage. Of course ni kweli na mimi nitakubaliana nao. Pamoja na Atletico Madrid kufanikiwa kumng'oa Man U kwenye raundi ya 16 bora, lakini sio kwamba ni wazuri sana. Ila Manchester City pia nao hawana kikosi cha kutisha, lakini hicho hicho kikosi kidogo kilichopo kipo vizuri. So si jambo la kupinga kwamba Man City ameshapenya raundi ya 16 bora na raundi ya nusu finali. So Manchester City endapo atapenya raundi inayofuata, na maanisha atakutana na Chelsea nusu final, itakuwa babu kubwa kweli kweli. Timu kutoka England, yani inatukumbusha msimu uliopita Chelsea wakiwa mabingwa wakimfua Manchester City goli 1-0 na kuibukia kidedea. Nusu fainali nyingine ni Bayern na Villarreal. Bayern Munich kutoka Ujerumani, Villarreal kutoka nchini Hispania. So unaona kwenye hayo makundi kwamba kuna timu tatu kutoka Hispania, timu tatu kutoka England. Kweli kweli hizi nchi zina soka lao Kwa kiasi kikubwa. Bayern Munich kutoka Ujerumani amekuwa na msimu mzuri sana ya japo kuna hapa anasuasua draw draw, lakini amekuwa na msimu mzuri kweli kweli. Villarreal naye, unajua hizi timu ndogo ambazo zinakuja huaga zinafanya maajabu ya maajabu ambayo hutegemea, lakini huyu Bayern hatari sana. Si huwezi kusema kwamba Villarreal anaweza kumtoa Bayern Munich, hata shetani aje, hii ni ngumu mno. Bayern Munich anaongoza ligi yake Bundesliga, huku Villarreal akishikilia nafasi ya sita nchini Hispania. Mtanange mwingine wa robo fainali ni mtanange ambao utamhusisha Liverpool dhidi ya Benfica. Liverpool kutoka nchini England, Benfica kutoka Ureno. Liverpool anashikilia nafasi ya pili katika Premier League, huku Benfica akishikilia nafasi ya kwanza huko Ureno. Benfica ni mzuri, Liverpool pia yuko on fire. So hii mechi ya 50-50, but Liverpool ana probability kubwa, tumpe 70% ya kupita kwenye mashindano, huku Benfica 30%, but inamtosha sana hiyo asilimia, inamtosha sana kupenya nusu fainali. So Liverpool kama atapita kwenye hii raundi, basi atakutana na Bayern Munich. Bayern Munich timu kongwe kweli kweli, piga soka kubwa, na ukicheki hata anaongoza ufungaji bora kwenye mashindano ya UEFA Champions League ni Lewandowski akitokea Bayern Munich. So utaona kwamba Bayern iko vizuri, iko vizuri. Hata ukiangalia Bundesliga top scorer ni Lewandowski pia akiwa na goli 30. Top assist, amini mchezaji bora ni Muller. Kwa kweli Bayern wako vizuri, wako vizuri kweli kweli. So prediction kwa wanaobeti wanaweza wakanielewa. Tuseme hii nusu robo fainali ya kwanza ya ambayo itacheza tarehe 4 na tarehe 5 kwa faida Chelsea vs Real Madrid, unaweza ukampa Chelsea ashinde. Man City vs Atletico, patia Atletico Madrid. Bayern Munich vs Real Madrid, Villarreal patie Bayern. Liverpool vs Benfica, patie Liverpool. Naamini utapiga hela ya.